Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Naam, Mwanavumbua TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Naam, kazi yetu ni kukupa habari zinazotokea duniani kote, Tanzania na East Africa yote kwa ujumla. Naam, sasa tumepiga kambi katika jiji la Liverpool, yani katika klabu ya Liverpool FC. Kama unavyojua hawa ndio ma defending champions wa UEFA Champions League, na kuna taarifa kwamba yule mshambuliaji wao ambaye alikuwa athaminiki sana, ambaye amefunga magoli takriban 28 katika michezo 97 aliyowahi kucheza katika timu yake ya Liverpool. Tunazungumzia Divock Origi, wengi tunamjua shughuli yake. Huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao walipopata nafasi kidogo tu Liverpool, baada ya kuonekana kwamba Mo Salah hayupo vizuri msimu uliopita, na pia alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa katika chaguo la mwisho kabisa na Jurgen Klopp. Hivi sasa amethaminiwa mchango wake na ameongeza mkataba ambao utamfanya kae katika timu hiyo ya Liverpool kwa takribani misimu ya kutosha tu, kwamba amesaini mkataba wa miaka 5. Huyu ni mchezaji ambaye alitokea mwenye miaka 24 aliyetokea katika klabu ya Lille mwaka 2014. Lakini wakati huo huo Divock Origi ambaye mpaka hivi sasa alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya mazuri na timu hiyo ya Liverpool FC na kuifanya ichukue ubingwa, kwani alipopewa chance tu akaonesha yale ambayo mchezaji anatakiwa afanye. Naam, baada ya kufanya hivyo kocha Jurgen Klopp amemwongezea mkataba Divock Origi baada ya kuonekana kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao kwanza wamefanya mazuri, kwani ndiye mchezaji aliyefunga magoli mawili dhidi ya Barcelona na pia ni miongoni mwa wachezaji ambao walifanya mazuri pia hata katika mechi ya fainali. Kama unavyojua, usisahau kusubscribe Vumbua TV.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.